Mimi ni mshoti kidogo. Asante sana Deputy President, wacha leo nikuite deputy. The other day Susan alisema mimi Kiswahili ni ngumu. Kwanza kabisa nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupea hii siku nzuri ya kutuwezesha kukutana hapa. Wale watu wameamua tuko na William Ruto kuwa rais wetu wa tano nchi yetu, na pia kuwa tutashika mama wa kwanza kuwa governor Nakuru County. Tuko pamoja hapo? Lakini naibu wa rais ni mzuri, nipe tu dakika moja hata kama uko na haraka. Ni vyema niseme story yangu watu waelewe bottom up ni nini. Yangu, Your Excellency, wewe unajua kwetu pale nimetoka, na unajua mimi nikiwa nimesimama hapa kama MP mama, ni vyema nipatie mtu mmoja hapa nguvu, unapoenda ujue kuna nafasi yako ya kuinuka. Mumesikia Osoro amesema wazazi wake walikufa. Nataka hata mimi niseme wazazi wangu walikufa. Baba yangu alikuwa anazunguka kupiga viraka makanisa huko nimezaliwa Meru, ndio tukapate school fees. Lakini hata hivyo hatukuvunjika moyo. Ninapoona akina Ichung'wah wametoka Kiambu, baba yangu alikuwa anatokanga Meru kwenda kuchunga ng'ombe ndio angalau tupate school uniform na tupate chakula. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo sababu nchi yetu tumepata masonko huko juu, wanaweza kutana na waambiane pesa zao zote zile wameweka mabilioni na mali zao, yao ni ya kukutana kuchangia kwa hoteli. Lakini wakati ule tuko na shinda Laikipia, watoto wetu wanateseka, wamama na wazee. Wakati ninakuwa na shinda hapa Njoro, mambo ya insecurity, tunapoteza maisha, hatujaona hao masonko wakiketi kuuliza, je, tunaweza fanyia nini wananchi? Niko hapa niwaambie hivi wananchi, sisi tukue na ile msimamo yetu. Na sisi hapa Nakuru ndio tuliweka kiapo. Tulipiga magoti, tukaombewa na wachungaji na tukasema kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Uhuru atakuwa 10, Ruto atakuwa 10. Kwani tumefanya wenda wazimu ndio tugeuke saa hii? Tuko hapo hapo. Tuko hapo, tutakanyangania hapo, na mimi mtanisamee jameni. Ati saa hii kuna watu wanataka kutuuzia Raila hapa. Watu wanauza Raila hapa. Ninaomba tusikane. Rais wetu tumesema ni nani? Tuko hapa kweli? Kusema ukweli. Hebu wekeni mikono na Mungu ataiona tu. Simubarikiwe. Na ukipigia mwingine kura, kutana na Yesu. Mimi ni MP wa Njoro, Charity Kathambi Chepkwony. Ninaomba tukae imara. Chama yetu ni UDA. Asante sana, nimeona coordinator tulikuwa na wewe. Nataka tufanye vile tumesema na tusonge mbele. Tuwekeni amani mbele. Nataka pia niunge Mheshimiwa Sudi. Hatutawahi pigana, tutakaa na amani na hakuna mtu atatusukuma kufika mahali popote pabaya. Si Mungu atawabariki. Tutakaa na amani. Naibu wa rais tunakupenda na wewe ndiye rais wetu. Mungu akubariki. Na ya mwisho, kumbuka ile nilikuambia rais, kwa kitabu ya Esther, yule mtu aliitwa Mordekai alifanya mema kwa mfalme, na siku moja ikafika pia Mungu akamkumbuka na akamuinua.